Popote mlipo ambapo mnatupata kupitia vituo vyetu ambavyo sasa hivi mnafuatilia watazamaji tu, tuko live katika TV Magharibi, tuko live katika Tandao TV, tuko live katika Nyota TV, tuko live katika Luhya TV, Lubao FM, Maika Radio, Sasa Radio, tupo live Busia Board FM, Sulwe FM, Vuka Radio Mambo, Ingo FM, Vihiga FM, Mulembe FM. Ikumbuke mtazamaji, hii ni awamu ya kwanza tu ya mdahalo kama huu ambao unaandaliwa leo, ikiwa unaandaliwa katika kaunti ya Kakamega, mdahalo ambao unawaleta pamoja mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi na magavana waliokuwa wa mkoa ama waliokuwa magavana uliokuwa mkoa wa Magharibi. Nazungumzia gavana wa Bungoma Kenneth Makelo Lusaka yupo ndani mtazamaji. Nazungumzia gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa mwenyewe yuko ndani mtazamaji. Nazungumzia gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Nyongesa Otuoma yuko ndani mtazamaji. Nazungumzia gavana wa kaunti ya Vihiga Wilber Ottichilo yuko ndani. Karibu, mimi ni Ayubu Nyongesa, mwenzangu upande wa pili ni anajulikana kama Kalistas Odanga kutoka Luhya TV. Mimi nafanya na TV Magharibi. Karibu sana mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi. Ningependa tu chukua nafasi hii kuweza kuwasalimia na kuwajulia hali watazamaji ambao wanatupata live moja kwa moja, alafu baada ya pale nitakuwa nawakaribisha magavana, alafu tutakuwa tunaendelea kuanzia pale. Karibu mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi.
Mirembe bosi, namsalimu nyinyi nyote, hamjambo? Wale ambao mnatutazama, mnatusikiza, asanteni kwa nafasi yenu. Tutaongea na nyinyi jioni ya leo. Asante.
Asante sana. Nitakuwa nampa nafasi gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye pia ametwikwa jukumu kama Western Coordinator katika masuala ya tutam, Gavana Kenneth Makelo Lusaka kuweza kukujulia hali ya mtazamaji. Karibu sana Gavana Kenneth Makelo Lusaka.
Basi asante sana, nichukue nafasi hii pia kutuma salamu mulembe mwesi, mulembe swaswa, mulembe mia mia, na asante sana kwa kutukaribisha kwa mazungumzo kama haya kwa mara ya kwanza. Nimefurahi sana.
Asante. Karibu gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa. Pata nafasi ya kumjulia hali mtazamaji.
Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuwakaribisha kwa mdahalo huu ambao ni awamu ya kwanza, na leo tutakuwa tunajadili maendeleo ambayo tumefanikisha kwa serikali kuu na pia serikali zetu za gatuzi. Alafu pia tutakuwa na wakati wa kupatia mwelekeo wa kisiasa kwa mkoa wa Magharibi. Karibuni sana.
Asante. Nachukua nafasi hii pia kumkaribisha gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Pata nafasi daktari kuwajulia hali watazamaji ambao kwa sasa hivi wanakutizama.
Asante sana, nitasema tu mulembe, abandu bo mulembe, abana bo mulembe. Vile mmeelezwa tayari, tumekuja ili tuweze kusemezana na kuzungumza pamoja. Murio mno.
Asante. Karibu gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo.
Asante sana kwa nafasi hii. Ndakhabola bandu bosi ba Western Kenya mulembe, mulembe muno. Leo tuko na nafasi ya kuzungumza na nyinyi juu ya maendeleo ambayo inatendeka huku mkoa wetu wa Magharibi, na pia tutazungumzia maneno ya kisiasa vile tumeanza sasa muhula wa siasa.
Asante mtazamaji, na nitakuwa narejea kwako mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi. Swala ambalo ikumbukwe kwamba mtazamaji, tupo live kupitia vituo vyote ambavyo unatufuatilia: TV Magharibi, tupo live Tandao TV, tupo live Nyota TV, Luhya TV, Lubao FM, Amaika Radio, tupo live Busia Board FM, tupo live Sulwe Radio, tupo live Vuka FM, tupo live Radio Mambo, tupo live Ingoi FM, tupo live Vihiga FM na Mulembe FM, tupo live. Mkuu wa mawaziri nchini Bwana Musalia Mudavadi, swala ambalo sasa hivi kila Mkenya anajiuliza na ni kitu ambacho niseme kwamba ni wave ambayo inaendelea. Umekuwa katika ulingo wa siasa kwa muda mrefu sana, na wewe pamoja na mwenzako spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula, mmekuwa kama vigogo, mmekuwa kama baba, mmekuwa kama waelekezi katika siasa za Mulembe, na sasa hivi kuna wengine wanasema kwamba chimbuko limetokea. Naam, limetokea. Mkuu wa mawaziri, Lipo chimbuko la Sifuna ambalo limetokea hivi majuzi, na wewe kama mkuu wa mawaziri umekuwa katika nyanja hii, umekuwa katika ulingo huu na umekuwa mara mingi kama kielelezo na kiongozi wa jamii ya Mulembe. Je, chimbuko hili la Sifuna, kwanza tuanzie pale katika eneo la magharibi, unahisi kwamba chimbuko hili huenda likawa tishio kwanza kwako wewe kama kigogo pale, kiongozi katika jamii ya Mulembe?
Kwanza wacha nichukue fursa hii kusema kwamba tunataka tutoe shukrani kwa wanahabari wote ambao wamehusika na kupanga mdahalo huu. Ni wa kipekee, wa kwanza ambao umejumuisha viongozi ambao tuko hapa siku ya leo kwa room moja, kwa wakati mmoja, kwa nafasi moja, ili tujadiliane kuhusu taifa letu. Kwa hivyo natoa shukrani. Jambo la pili ni kwamba tumesemezana na tumekubali kwamba hii isiwe mara ya kwanza wala mara ya mwisho. Kwa hivyo hivi karibuni tutakuwa na msululu ambapo labda kila mwezi tutakuwa tukienda kwa kaunti tofauti tukizungumza kuhusu yale ambayo yanatuhusu sisi wote kama Wakenya. Kwa hivyo hili ni swala la muhimu na pia inaonyesha kwamba tunatambua kwamba taifa haliwezi likasonga mbele ikiwa hatuna mawasiliano. Communication is important, na ndio kwa sababu tunawashukuru sana kwa kutuweka pamoja. Jambo ambalo ningependa tu kusema ni kwamba hakuna taifa ambalo linaweza kuwa kama vizazi ambavyo vinakuja vinakuzwa alafu visongeshwe mbele. Ni lazima tufanye hivyo. Hiyo ndio hali ya kibinadamu. Mimi nilipoingia siasa nilikuwa na miaka 29, ama niseme miaka 28. Na nilipochaguliwa kama mjumbe nilipata nafasi kuhudumu na vigogo wa siasa kama wakina Burudi Nabwera, kama wakina Jackson Angaine, Daniel Toroitich arap Moi ambaye alikuwa mbunge. Msisahau katiba ndio imebadilika sasa, president hawezi kuwa kwa bunge, lakini ilikuwa hivyo. Tulikaa na wakina Mwangale, tulikaa na wakina Shikuku, tukakaa na viongozi wengi ambao walikuwa na umri wa kunishinda. Lakini mimi nataka niwaambie na nieleze wenzangu kwamba tuliheshimu wale ambao walitutangulia, tulifanya kazi nao. Na mimi ningependa kuwasihi vijana ambao wanaingia kwa siasa wafanye kazi na wale ambao wametangulia. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tusiwe watu wanalalamika kusema kwamba mimi nimeshindwa kufanya kazi kwa sababu Mudavadi yuko. Mimi siwezi tekeleza kazi yangu kwa sababu Mudavadi yuko. Kama ningekuwa nalalamika hivyo nikisema siwezi fanya kazi kwa sababu Mwangale yuko, siwezi nikafanya kazi kwa sababu Nabwera yuko, basi ningefika wapi? Kwa hivyo kile ambacho ningependa kueleza wale ambao wananisikiza ni kwamba tajriba ni jambo la muhimu sana, na tajriba huja ama wewe utapata tajriba, yani experience, baada ya kufanya kazi na kuhudumu na wanaelekea. Kwa hivyo wale ambao wanaingia siasa sasa na wale ambao wataingia kesho, tupende tusipende, tutapata wale walikutangulia na wewe utaingia. Hii ndio hali ya ulimwengu, hali ya binadamu. Lakini isiwe kwamba watu wakishindwa kazi Wanalalamika, wanajaribu kusema kwamba huyu ndio amefanya nimeshindwa kucheza mpira vizuri kwa kiwanja. Haya mambo ni lazima tujue kwamba ni hivyo. Kwa hivyo sisi jukumu letu ni kuwahimiza wenzetu ambao wanaingia siasa upya, ambao wana hiyo ambition. Hatutaki nyota yao ikufe, hatuzimi nyota yao. Wafanye bidii, wajijenge. Mimi kama mwanasiasa nawaheshimu, na ni vizuri nao waheshimu wenzao, alafu tutaenda mbele.
Asante, nimekupata vema zaidi. Na mheshimiwa, labda nikimalizia tu nitakuwa nampisha mwenzangu Kalista Sotanga pia ambaye atakuulizia swala. Labda unahisi kwamba eneo la magharibi ya Kenya lingali intact
Kwani ilikuwa imesambaratika?
kulingana ama kutokana na ujio wa Sifuna? Unahisi kwamba kuna mgawanyiko?
Hapana, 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 hapana.
Kuna naam.
Si nimekutajia tu sasa vile kulikuwa na wanasiasa wengi. Wanasiasa huja kwa cycles, wanakuwa na cycles. Nimetaja wale walinitangulia. Wewe unakumbuka umaarufu wa Martin Shikuku akiwa Secretary General wa Ford Asili? Yeah. Sisi tunakumbuka Michael Wamalwa kijana pia. Tunakumbuka Muliro. Kwa hivyo tunakumbuka Moses Mudavadi. Wote walikuweko. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi kusema kwamba kwa sababu wanasiasa wanajitokeza kwamba basi mkoa wa Magharibi vile ulivyokuwa umesambaratika ama umekwisha. Hapana, hii ndio barabara.
Asante, nitachukua nafasi mwenzangu Kalista Sodanga, karibu sana.
Asante mwenzangu. Nichukue nafasi hii pia mimi kwa majina vile mmesikia Kalisto Odanga kutoka Luhya TV, na nitaomba His Excellency nitumie lugha tatu: Kiluhya, Kiswahili na Kiingereza. My first question goes to His Excellency Governor Ken Makelo Lusaka, our beloved county of Bungoma. Mheshimiwa, your county is very rich in various aspects. You as a man who has been appointed to coordinate all Kenya Kwanza fraternity programs in the country, in this region, on behalf of Kenya Kwanza government. We have seen of late the new wave of Edwin Sifuna coming in, and we see massive reception of him politically. Maybe you as a coordinator of to ensure that President Ruto is re-elected the second time, do you think that the ground has shifted, or you may share with us what is your take on that? You as a coordinator, will you be able to manage?
Thank you so much. First and foremost, massive reception does not necessarily mean acceptability. Today, those who have watched, in fact, if you watch news, we've just been with His Excellency the President in Bukembe, and the reception was massive. The same people who received Sifuna the other day when he was there. If massive receptions were a measure of anything, Raila Odinga would have been the president of this country. There's no other politician who has managed to amass a following the way Raila Odinga did. So, these are the same people who will go there for various reasons. J.J. Kamotho would say some of those people are just curious onlookers. They want to see who is Sifuna, who is so and so. We don't want to underestimate him, but just like His Excellency, the Prime Cabinet Secretary has said, that we have had leaders who have done the same. Those of you who are old enough, if you remember 1992, when Ford was formed, everybody thought the government was crumbling.
But within a short time, we had three Fords. We had Ford Asili, Ford People, and Ford Kenya. And KANU went ahead and won the elections. So as a coordinator of this region, those things will come, people, they will go. My responsibility is to coordinate and tell our people why we think William Samoei Ruto deserves a second term. And our duty is to go with evidence. Our strategy is going to be based on the track record. What has William Ruto achieved vis-a-vis those who are competing against him? Most of them have been in government. So we want to ask them, for example, what have they done for us in the sugar sector? You were there, Kalonzo was there, Riggy G was there briefly. When he came, he told us about shares. When he was in Western here, in fact, he told us our shares are over. So what has happened? Where have our shares now come from? To come and now tell us that you want to bring shares. So we'll be confronting our people. We are not forcing them, but we'll be talking to our people, convincing them that, look, within 4 years, this is what William Samoei Ruto has done in terms of infrastructure, in terms of health, in terms of social welfare of the people, affordable housing, and all that. So that is our work. And we want to go around to tell our people, look at what he has done in 4 years, look at what all these other people, his competitors, have done in the past. And there are many things, maybe we'll become specific. I will tell you what is going on in Bungoma, and my colleagues will also be able to tell you what is going on in their counties. And that's what we want to tell our people, because the measure of a leader is not how you look, is not how your height. The measure of a leader is the deliverables to the people and the manifesto that you went with to the people to tell them, this is what I'm going to do. So let us look at your promises and what you have delivered or what is being delivered. Because again, you cannot deliver everything in one go. It takes a bit of time.
Thank you, Bwana Governor. Maybe just a last, last bit of it. We know in the Western region we are heterogeneous in nature. What is required in Bungoma may not be necessarily what is required in Vihiga and in Bungoma, in, I mean in Busia and Kakamega. Do you think that all what is going on in terms of development will fulfill the needs of the people of this region now that we are heterogeneous in our needs?
Yeah, of course, most of these things are also, I mean, if, say, somebody in Bungoma needs a road, I'm sure somebody in Vihiga needs a road. That is universal. People in Bungoma fall sick. People in Vihiga, Busia, and Kakamega fall sick. So universal health coverage is universal. If you are talking about affordable housing, you find that affordable housing is also universal. People in want to eliminate, for example, slums. If you look at the manifesto of Kenya Kwanza, it said that people deserve to live in a good, they need to live in good houses. You need a good, affordable housing. And now that was addressing the people in the lower cadre. Because the people who are even criticizing, say, for example, affordable housing, are people who criticize then they are going to stay in a four-mansion house. So why don't you want somebody in the lower cadre also to be able to live in a good house? And that's why we're talking about the affordable housing. So I know we are heterogeneous, but there are certain things that cut across. There are those that will be specific, for example, say in Mount Elgon, but there are those that will cut across because our people need certain basic needs, water, roads, health, and all that.
Thank you very much, Bwana Governor. Let me give this time to take my brother at least to continue with the next.
Asante sana. Nafikiri swali langu litakuwa rahisi zaidi. Nitakuwa nauliza gavana wa kaunti ya Kakamega Bwana Fernandes Barasa na gavana wa kaunti ya Busia Daktari Paul Nyongesa Otuoma. Gavana Barasa na gavana Otuoma, nyie wote mmetokea katika kaunti ambazo zilikuwa ni ngome nzito ya chama cha ODM. Wakati ule ikiwa katika mrengo wa Azimio, umeteuliwa katika tiketi ya ODM, umeteuliwa katika tiketi ya ODM. Ujio wa Sifuna ambaye pia mmoja ambaye amekuwa katika chama cha ODM. Je, Mheshimiwa Gavana Fernandes Barasa, ni mbinu gani ambayo unatumia sasa hivi wewe haswa katika kaunti ya Kakamega kuhakikisha kwamba chama cha ODM ambacho sasa hivi kipo ndani ya broad based government kinasalia na umaarufu, kinasalia na nguvu, ikizingatiwa kwamba Sifuna amekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM na pia ametokea katika mkoa wa Magharibi?
Kwanza kabisa mimi niko na imani ya kwamba kazi ambayo tumefanya katika gatuzi hili kwa miaka 4 iliyopita, hiyo ndio itakuwa report card ambayo wananchi watakuwa wanasahihisha, kwa sababu hao ndio wadosi wetu.
Na ukiangalia tangu kinara wetu mwanzilishi wa chama cha ODM, baba afariki, yeye alitupatia mwelekeo kabla hajafariki, na tuko katika ile serikali ya mapana na marefu, yani broad based. Ukiangalia kazi ambayo imefanywa kutokana na ile mshikamano wa serikali ya broad based, mimi niko na imani ya kwamba mambo ya barabara tumeshikilia pale hapa Kakamega, kilomita 213 zinajengwa, karibu shilingi bilioni 12 zimewekelewa hapa Kakamega. Mambo ya maji tumeona pia kutokana na ile broad based handshake, kazi inaendelea, stima inaunganishwa, stadium yetu ya Bukhungu inajengwa, level 6 inaendelea. Na ukiangalia hiyo ndio kitu ambayo wananchi walituchagua au kuwafanyia kazi. So kwa upande wa ndugu yetu Sifuna, hivi sasa yeye ako vuguvugu, yeye hana chama saa hizi, yeye ni vuguvugu, na tunamtakia kila la heri kwa sababu pia ni kijana yetu. Na sisi kama wana broad based tuko na imani ya kwamba kutokana na ile rekodi ambayo tumefanyia utendakazi wetu wananchi, tukienda kwa wananchi, ukiangalia upande wangu niko na nguzo sita: mambo ya afya, mambo ya miundo msingi, mambo ya maji mliango, elimu, afya. At least kila ward tutakuwa tunaambia watu mlinituma nikasema nitawafanyia hili na hivi ndio nimefanya. So wananchi wenyewe ndio watakuwa na ile wakati wa kupatiana marks. So vuguvugu la Sifuna upande wangu sio tisho, kwa sababu vile Prime Cabinet amesema na pia ndugu yangu Lusaka, ukiangalia historia ya Western kumekuwa na viongozi ambao wamejitokeza pia kwa kuleta vitisho, acha niseme vitisho, lakini ikifika wakati wa kura, mwananchi anaangalia kazi gani ambayo ulimfanyia, na hiyo ndio ajenda kubwa ambayo tuko nayo, na wakati huu pia tuko na wakati wa kuelezea wana Western wote kazi ambayo tumefanya. Asante.
Naona mwenzangu Kalista Odanga alikuwa na swali, nitakuwa nampa nafasi. Karibu Daktari Paul Onyongeso Otuoma. Unahisi kaunti ya Busia kwamba chama cha ODM bado kingali strong?
Asante sana. Vile umesikia, mimi nimekuwa katika hiyo chama cha ODM sahii zaidi ya miaka 20. Juzi ulisikia tukisema ODM at 20. So nimetembea hiyo safari kutoka nianze siasa zangu kama mbunge, nikawa waziri, nikawa sasa gavana na nikitembea pale. So ile naweza kusema kwamba chama cha ODM kimetembea safari refu, na wakati hiyo yote sisi tulikuwa tunamuunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mkono. So kwa hiyo miaka 20 ilikuwa tunang'ang'ana na Raila, alikuwa candidate yetu ya president. Na vile umesikia hapa, tulikuwa tu tunajua hii tumechukua, lakini haikukuwa namna hiyo. So vile Raila ameenda, sisi akatuacha hapo broad based. Na hapo broad based sisi kama watu wa ODM si wageni, kwa sababu huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto tulikuwa naye kwa ODM. So wengine tukienda pale hatujipati ni kama tuna deal na mtu mgeni. Sisi bado tunaona chama cha ODM maadili yake kubwa ilikuwa maisha bora kwa kila Mkenya. Na ndio ulikuwa unaangalia sasa vile tunazungumza kusynchronize zile manifestos, unapata hata si shida. Unapata zile manifestos tuna synchronize mambo ya affordable housing vile umesikia, mambo ya stadium, mambo ya usawa. Kila Mkenya lazima ajisikie ni Mkenya. Tunataka barabara nzuri za kuja huku Western. Tunataka railway itoke kule Naivasha ikuje Western. Tunataka stadium za kisasa. Tunataka mafactory kama ukikuja kwetu kule Busia, EPZ inajengwa kama vile ile inajengwa Dongo Kundu na ile inajengwa Eldoret. Hivi karibuni tutakuwa na EPZ pale. Hizo industrial parks zinajengwa. Mambo ambayo kutoka Kenya ipate uhuru ilikuwa haijawahi kufanyika. So sisi kama ODM, ile mkataba ambaye tuliingia broad based, tunasema tunaona matunda. Na kwa kikwetu, kwa lugha yetu ya Kiluhya huwa tunasema sio diro mkono sole kula. Ile umeshikilia kwa mkono usiwachilie. Kwanza tunza hiyo ndio utafute ingine. Huwezi kuwa kwa serikali atuache serikali tena uende msitu atunaenda kutafuta serikali ingine. Nani alijua Raila atakufa? If he was there he would still have been the principal. But he left a party and he left people in the party. Na sisi tunasema tuendeleshe. Hii ni party iko Mombasa, iko Pwani, iko hapa Western. So hatuwezi kusema ati sasa because our party leader amekufa Ati sasa tena turudi kwa vyama vya ukabila ndio tena tuanze kujenga, kusema we need a national party to win elections, because to win elections you need 24 counties. So if you have built a national party, don't leave, fight inside there. Ukienda vile umeambiwa saa hii ati unaenda kuunda chama one year to an election, tofautisha euphoria. Kama ile unaambiwa ilikuwa ya Ford Kenya, Ford Kenya ikaenda hivi, tumia ile iko. Like today you see umaarufu hata hii tunazungumzia ndugu yetu na we wish him well. It's because you are in a big political party. But when you leave that party and leave all those structures that you have struggled for the last 10 years to build, tena uende kuanza and you think you can do it in one year, you would have fought inside there so that hizi structures za chama hizi which you have also used your sweat to build, pia una build from there. Hiyo ndio mimi naweza kueleza. Otherwise, in terms of what I'm seeing kwa pande yetu ya maendeleo, hii mambo hii tuliingia kwa broad based, hata sisi, especially like for me in Busia, I tend to think that we are doing things that have never been seen. Very soon we'll be the biggest rice producer kwa sababu ile mambo ambayo inaendelea kule Budalangi. Maji sasa inakuja na gravity. And we used to have a Mau Mau scheme, something that ilikuwa huko from 70 years ago in the 50s. Hiyo Mau Mau scheme. It was there when Mwea was there, but nobody did anything. Sasa hii inafanyika. We had no kilometer of tarmac. Now we are looking at almost 100 kilometer. Tunashukuru because we had nothing. Wewe ukiangalia barabara yetu ya kutoka Kisumu kuja Busia, it was done 50 years ago. Inapigwangwa tu viraka. But at least now somebody is saying, let's do something here. Hiyo vitu umesikia kule Rironi, ingine kule Malaba. Something is happening to open up the infrastructure in our areas and give our people opportunity. Hiyo ndio inaitwa inclusivity. Kila Mkenya ajisikie kwamba yuko ndani ya serikali. That is the only thing me I can say. Otherwise, hii siasa tunapiga, it is a democratic right. Kenya is a multi-party. Everybody auze. Then at the end of the day, remember, we have a nation. Even we, the Luhya nation, will be part of the Kenyan nation. So lazima tushikane na wale wetu wenzetu. Hiyo tu ndio mimi naweza kusema.
Asante, karibu sana mwenzangu Kalista Sodanga ambaye utauliza swali pia gavana wa kaunti ya Vihiga. Baada naona najua uko na swali kwa gavana.
Niko na swali kabla mheshimiwa amalizie, His Excellency Paul, eh? Kwa neno moja tu ama maneno mawili, kati ya barabara na kiwanda, Mluhya anahitaji nini?
You need all that infrastructure. Unataka barabara is part of the infrastructure. Tunahitaji viwanda ili watu wetu wanaweza kupata kazi. Because now Kenya iko devolved government. Watoto wetu wengi sana will be domiciled in their counties. Now, if you don't develop capacity ya county, that is road infrastructure, ndio watu wetu waweze kufanya biashara, agriculture, so that you are able to produce things that you can process, the factories that can process those things. Wewe angalia for the last 50 years, which factories have come in Western? Sasa ndio tunajaribu kusema we need to produce oil crops kama kule Busia, hiyo ndio tunafanya. Hapa hii miwa tumerudisha. We need to look at other opportunities so that watoto wetu wale wanazaliwa will be able to get jobs. Kuliko hii mambo hiyo tu tunaambiwa, kwa sababu ukienda kutembea area zingine kule Nairobi pia kuna population kule. So we must build our own capacity. Hata service industry is a big industry. Even some of those developed countries is service industry, tourism, nini, wageni wanakuja, hotel industries, all these you need infrastructure. Wewe ikikuchukua almost 12 hours or 48 hours kutoka Nairobi kufika hapa Western, who will come? Nobody will come. Ama traffic imejaa kwa hii njia, unakuja hata Christmas, wewe ona the kind of problems our people go through siku za Christmas. Now when we say we open up that road, somebody thinks there is no economic value. How will there be no economic value when the government does not invest so that you are able to, ile tunasema kuweka ile primary foundation, the pillars of development, so that then people can enterprise. An individual cannot build a road. It is the government to provide for that, those common infrastructure. Then entrepreneurs can come in now to create wealth. That is how it happened. So we need all those things. We need the roads, we need industries, we need those stadiums, we need hospitals. Hii vitu yote inaenda pamoja. Then you build capacity. Once you build capacity, money will circulate. Don't tell the people that there are people who are entrepreneurs more than others. You are only entrepreneurs because money is circulating. But if money is not circulating, kwa sababu hatujaweka ile seed capital. Unakumbuka hata zamani Wakenya walidanganywa ati White Highlands ndio pahali kahawa inakuwa, ati ndio inakuwa developed. You remember all those injustices? Now, our areas were left like that. For the first time, we are also trying to say, how do we inua this place? Because there are people.
We're almost 6 million people here. These 6 million people can form a country. We have gone to places like Equatorial Guinea, wapi, they are countries. But you must have opportunity so that then there's trade, then there's entrepreneurship, then pesa inatokea. Kama hii juzi tuliona jana wakilaunch hiyo Vision 2060. We need to look in it and say, how will Western be in the next 60 years? I mean, in the next 30 years. That means ule mtoto amezaliwa saa hii, akifika 30 years, what will he be? That's what we need to do. That's what you call the vision. Watu wengine wanasema hata we don't need to have a vision. Yetu ukienda business school unaambiwa you must have a vision, mission, nini. Kwani na sisi? Asante.
Asante mheshimiwa. Najua mheshimiwa ameongea mpaka ikanisisimua na swali langu mpaka linalala na hope sitasahau. Asante sana. Mheshimiwa, kwa kumalizia neno la mwisho. Kuna devolved government.
Yes.
Must we be in a certain party for us to get development, ama devolved government can secure this development equally, equitably?
You know, let me tell you why our areas accept devolved governments. Because kuna vitu sisi tulikuwa hatuoni when the economy was centralized. We never used to see those tarmacs. Those tarmacs zilikuwa zinatengenezwa kwenda kwa kahawa, kwa majani chai. Because of those things we said, skewed development that was done, that these areas were not economically viable. So the infrastructures were not developed. Lakini utapata ati kwa majani chai iko levy ya kutengeneza lami, iko levy shule inajengwa. You remember even the other day, schools that were built nationally, some people were trying to say ati they should not admit other Kenyans. And yet all Kenyans contributed towards those schools. And other areas never had those opportunities. That's why those schools are doing well. And they are national schools. But they are not for that particular community ati because iko pale. The reason some people don't accept devolution is because the centralized system favored them. They used to get resources the way they want. Sisi, at least because of devolution, which you remember is the biggest thing out of the new constitution, it was to safeguard some of us who felt that we are marginalized. That's why some of us were really attracted to the ODM party, because it used to talk about social injustice, equity. That's what we used to talk about. And today, if you hear President Ruto, he's also talking about equity. Kila sehemu ya Kenya ipate kidogo kidogo. But sometimes those who are privileged hawawezi ona tofauti because they had tarmacs, they had highways. Sisi siku hizi ndio tunang'ang'ana na hii ka devolution yetu kidogo, unachukua unaweka huko. And remember, it's just still 15% of the economy. 85% bado iko national level, which we also need. Sijui kama tunashikana.
Tumeelewana mheshimiwa.
Asante.
Asante kwa maelezo mazuri marefu na meupe. Swali yangu ya mwisho inaenda kwa Two Excellencies. Mheshimiwa Ken Lusaka, leo tuko na wewe na His Excellency Fernandes Barasa aka Talanyi. You understand that our region here, major economic backbone is agriculture, majorly sugarcane. We come from one of the sugar belt. Many people around here depend, their life would depend on that. Yet, we have a lot of controversy surrounding the revival, leasing and management models of Mumias Sugar in Kakamega and Nzoia Sugar in Bungoma. In Bungoma. Your Excellency, the two of you kindly please shed light on this. We have seen these factories undergoing challenges in terms of raw material, I mean, lack of enough sugar cane, cane poaching, and flooding the market with sugar from elsewhere that does not come from the, and now farmers are left on their own. Who is, where should the, where, who is in position now to help the farmer realize the vision of, or the benefit of the sugar in this region?
Thank you. Let me start. In fact, that's a good question because even today, one of the places that His Excellency President William Ruto visited was Nzoia. And that was deliberate because Nzoia for a long time was incurring losses. The government was putting a lot of money there, but it was like carrying water in a sack. You cannot get anywhere. And this issue, people who talk about these things forget very fast that there was a task force which was headed by the then Kakamega governor, Oparanya, and then Eugene was the minister. They went round trying to get maoni, public participation on how the sugar sector should be sustained. And very many ideas came up. One of them was privatization. It was very clear from the start that government is not good at doing business because that was the era when If you are a member of parliament, you'd go and ask for 20 bags of sugar free of charge to go and give your people. You want to employ, take your relatives to Nzoia for them to be employed. Maybe you have 2 vehicles and you have 10 drivers. So you have just fellows who are just hanging around the corridors. So the current government looked at all those because the idea was government to pull out, which was the best approach, which was the best method to revive the sugar sector. They went for the leasing, and there was a memorandum of understanding which was discussed and agreed upon. Why we even went to Nzoia today was to see the difference between private sector run mill and the public sector run mill. Because when you go, as we went there today, the nucleus is now working. In fact, the current investor is in the process of starting irrigation. He's going to start irrigation. By December, there will be irrigation there. He is now, the problem, the challenge that is now facing is marketing of what he has. He has about 255,000 bags of sugar, which we saw in the stores. Now the problem is now not production, because now the farmer has been paid. Of course, we have some arrears that they need to be cleared. The retirees also have some arrears, and we have talked to the president. He has also made a commitment to sort them out. But farmers today are being paid after 7 days. Before then, farmers would supply cane and they would pray to God when they would be paid. Workers had gone for 22 months without being paid. As we speak now, workers are being paid every month. So the factory is now being run in a private manner, in an efficient manner, and we can see the results. In fact, one of the things that we told the president today is that the issue of importation of sugar, because if we continue the way we are continuing with that production in Nzoia, and my colleague will be talking about Mumias, this country is capable of having enough sugar and exporting that sugar. Sometimes our people just become sentimental. Bari factory yefwe, bari khwana kamaloba kefwe. Olomanga factory yefwe, you just want to look at it, you are going at losses, it's not helping you. Just saying a factory yefwe is not enough. Is it assisting you? Is it assisting the farmer? In fact, farmers had gotten to a point where they wanted to uproot cane because it was not making sense. And I think the direction the government took is the right one. Let us focus on now marketing of the sugar that we are collecting. And that's one of the factors that we're saying the current administration has fixed the sugar sector, and the farmer is happy. If you look at the people who are talking about it, they don't own sugar themselves. They are not even sugarcane farmers. When the current investor came, people from Trans Nzoia were saying now, they criticized our colleague from Trans Nzoia, started criticizing the investor. Yet the weighbridge was in Trans Nzoia, bringing cane to Naitiri, they call him an investor. When he comes to Bungoma, you call him an Indian. Why the double, double, double speak, double standards? So let us be fair. Let us not politicize. And again, the issue of politicizing all these things, and people are using Nzoia for political resuscitation. They want to resuscitate their dwindling political careers. Now that door we have closed, because now they cannot talk about Nzoia. Nzoia is performing. Maybe my colleague can now talk about Mumias Sugar.
Yeah, kwanza mimi nashukuru sana mwelekeo ambao serikali ilichukua kufufua kampuni zetu za sukari. Leo vile mwenzangu amesema tumekuwa kule Nzoia kushuhudia ile inaitwa fruits of privatization. Ukiangalia kule Mumias tangu yule investor Sarai achukue uongozi, tumekuwa kwanza wakulima wa miwa wanalipwa baada ya siku 7 wakipeleka miwa zao pale, wafanyakazi wanalipwa mshahara kila mwezi, na pia zile arrears ambazo zilikuwa za wale ambao walikuwa wanafanya kazi pale, the old employees, tumeambiwa umewekwa kwa budget ya mwaka huu. So tutafuatilia na viongozi wa mkoa wa Magharibi ili kuhakikisha kwamba arrears za former workers wa Mumias na pia wa Nzoia umelipwa. Kwa upande wa tonnage, mkulima akipeleka miwa pia malipo ya tani imeongezwa kutoka shilingi 4,500 hivi sasa unalipa ile 5,500, ambayo pia tunaona ni jambo ambalo limekuwa la busara. Jambo ambalo ningependa kuhimiza wakulima wetu, sasa kampuni ya Mumias, kampuni ya Nzoia ziko sawa. Walime miwa kwa wingi Ili wasaidie pia kwa hali ya kiuchumi. Na hiyo ndio reforms ambazo sisi kama viongozi wa mkoa wa Magharibi tunaunga mkono, kwa sababu tunaona mabadiliko na pia maendeleo. Asante.
Asante, His Excellency. Kindly, in just two words, can you assure farmers kuna wavering and information, like for example Nzoia, is Nzoia leased or sold?
Ningependa kukuambia wasikilizaji ya kwamba Nzoia haijauzwa, imekuwa leased. Vile Governor Lusaka amesema, na pia mimi nasisitiza, hata Mumias pia haijauzwa kwa sababu mfumo wa leasing ndio wananchi walipatiana maoni, wabunge wakapitia sheria, na tumeona matokeo ya leasing kule Nzoia na pia Mumias. Asante.
Asante. Nichukue fursa hii nirudishie mwenzangu aendelee na swali ambayo inafuata.
Asante sana watazamaji, na pia swali langu ningependa kuelekezea kwako gavana wa kaunti ya Vihiga. Amezungumza mwenzangu Kalista Sodanga akawa anazungumzia masuala na ukulima katika kaunti za uliokuwa mkoa wa Magharibi. Ni kaunti ambazo zimebarikiwa na rutuba nzuri. Kando na ukulima wa miwa, mahindi, kama kaunti na kama gavana, labda ni nini kingine tofauti ambacho umefanya katika kaunti ya Vihiga, labda ambacho umeleta, labda serikali yako labda imeleta ukulima tofauti wa mmea tofauti na hata labda ujenzi wa viwanda?
Asante sana kwa nafasi hii. Kwanza nataka kusema kwamba naunga mkono yale wenzangu wamesema kuhusu maendeleo na mfumo wa kisiasa ambao tuko nayo. Tukiingia Vihiga, naweza sema ni mengi ambayo imetendeka hasa kwa muhula huu kuanzia 2022 ambao rais wetu Dr. William Samoei Ruto amekuwa president. Tangu tupate uhuru, mimi nimekuwa around tangu Kenya ipate uhuru, naweza kuambia kwamba yale ambayo imetendeka Vihiga kwa hii miaka 4 haijatendeka kwa miaka 50 iliyopita. Na ndio sisi watu wa Vihiga tunafurahia sana serikali hii kwa sababu ni serikali ambao inataka usawa, na vile ndugu yangu hapo Otuoma amesema hapo awali, zile serikali zilikuwepo zilikuwa naangazia sehemu fulani, hatukuwa na usawa na maendeleo mengi hakuwa yanaelekezwa upande huu wetu wa magharibi. Lakini kwa hii muda mchache ambao tumekuwa kwa hii serikali, na mimi nasema asante sana kwa baba wetu Raila Amolo Odinga, wakati alituweka kuingia kwa broad based government ya Ruto, na ndio wakati kuanzia wakati huo mpaka sasa tunaona maendeleo mengi. Na nikikuuzia vile uliniuzia, uliniambia maneno ni maendeleo gani ambayo tumehitimu ama tumepata. Kwa upande wa kilimo, vile unajua Vihiga tuko mashamba yetu ni madogo madogo. Kwa hivyo sasa tumetokea sasa kuanza kilimo kisasa ama ile inaitwa smart agriculture. Agriculture ambayo unatumia teknolojia, na teknolojia ambayo tunatumia ni teknolojia inaitwa agroecology, teknolojia ambayo inahusiana na hali mazingira inakaa. Kwa hivyo sasa hivi Vihiga, kwa vile tuko na mashamba ndogo ndogo, smart agriculture ndio tunahimiza tukitumia ile mbinu za kutumia mbinu zile zilikuwepo za zamani. Ya pili, kwa vile ya mabadiliko dunia, mabadiliko tabia nchi ama climate change, mnaona kwamba mvua sasa huwezi kujua mvua itanyesha wakati gani, na wakati inanyesha inanyesha labda na dhuruba kubwa. Sasa sisi kama watu wa Vihiga na wote wa 47 counties kwa jumla, kwa vile mimi ndio chairman wa Council of Governors wa kamati ya Environment na Climate Change, tumesema kwamba lazima tuingie kwa smart agriculture na tuingie pia kwa irrigation. Hata Vihiga sasa Tuko na irrigation scheme tatu ambao tumeanzisha kuhakikisha kwamba hatutegemei mvua. Mvua ikinyesha tunataka tuhifadhi hiyo maji ili hata mvua isipokuja tuitumia. So hiyo kwa upande wa agriculture ndio tunaumiza. Na tukiingia upande wa ya barabara, naweza sema kwamba kwa huu muda ama muda wa miaka 3 ambao tumekuwa kwa broad based, I can say barabara ambazo zimejengwa Vihiga, hata zile ambazo zilikuwa zimekwama lakini zimefufuliwa na zinajengwa kwa lami ni karibu 150 kilometers saa hii zinajengwa kuwa tarmac, na zilikuwa zimekwama. Zingine kama ile ya kutoka Kizambai kwenda Samahoho tayari tumeshamaliza, inatumika. So kwa upande wa barabara naweza sema kwa hii serikali tumefaidika sana. Kwa upande wa masoko, sisi hatukuwa na masoko yoyote ile inajengwa. Hata Luanda ambao ni soko kubwa kwa hii upande wetu wa magharibi haikuwa na mjengo yote. Saa hii soko ya Luanda inajengwa ambayo itakuwa na maduka zaidi ya 1500. Pia tunajenga masoko ingine 9. So kwa jumla tuko na masoko 10 saa hii inajengwa, inaendelea. Mnajua kwamba Vihiga sisi kwa upande wa kandanda tunayafanya vizuri sana kwa upande wa vijana na hata wavulana na wasichana. Hatukuwa na stadium yoyote. Wakati huu nazungumzia kupitia kwa rais wetu wakati alikuja Vihiga na akaambiwa hatuna stadium, alitoa amri kwamba lazima tutafute sehemu ambayo tutajenga stadium. Saa hii tunajenga Kidundu Stadium. Tunatarajia by December itakuwa tayari na tutasherekea Jamhuri kwa hiyo stadium. Kwa upande ingine tunajenga pia Kenya School of Government. Labda nyinyi hamjui. Wajua hapo mbeleni Kenya School of Government ilikuanga Siriba wakati wa ukoloni, lakini baadaye wakati university ilikuja ilienda. Saa hii tunajenga Kenya School of Government in Vihiga ambayo itakuwa inatumika kwa sehemu yote ya Lake Region Economic Bloc. So naweza sema kwa jumla yale ambayo yanatendeka ni mengi, na ndio sababu hiyo sisi, mimi nikiwa governor wa Vihiga, nahimiza watu wetu ni vizuri tu support hii serikali kwa vile imetuletea maendeleo ambayo hatujaona tangu uhuru. Na ndio sasa tunasema kwa vile tumeona yale yanatendeka, ni kwa sababu gani tena uende kutafuta serikali ingine? Na tayari yale ambayo tulikuwa nataka ifanyike tayari inafanyika. So sisi nataka iendelee, na ndio tuko kwa broad based, na ndio tunasema kwamba Ruto awe two term.
Asante gavana, labda swali la mwisho kwako tu. Gavana daktari, umeshabikia sana swala la afya, ukawa unapigia mfano sana, na sasa hivi labda nikiuliza tu swali, pamekuwepo na pia tetesi kwamba hospitali za Mbale, Vihiga, Sabatia zimekuwa na upungufu wa vifaa vya afya na wahudumu pia. Na pia nataka pia uzungumzie swala la mgomo wa wahudumu ambao unaendelea katika kaunti ya Vihiga ambalo haujaligusia. Je, swala hilo unapangia vipi mgomo huo, na pia upungufu wa vifaa vya afya na dawa hospitalini, je, una mpango upi kwa wakazi wa kaunti ya Vihiga?
Kwanza nataka kusema yes, hapo awali tulikuwa na upungufu ya madawa na vifaa kwa zahanati zetu, lakini tangu tuanze Universal Health Coverage Program, program ya SHA, naweza kuambia kwamba tumekuwa na mabadiliko makubwa. Saa hii ukikuja kwa referral hospital yetu saa hii iko na madawa, iko na vifaa, kwa vile tuko na mpango wa serikali ambao imeletwa na hii serikali ya Ruto ya NESP, mpango ambao tunapata vifaa vya hospitali kutoka kwa makampuni tofauti tofauti. Tumeandikisana mkataba ambao vifaa inaletwa, alafu kutokana na ile pesa tunalipwa kutoka kwa SHA tuna share pesa ile tukipata ile pesa kutoka kwa SHA wanapata percentage fulani na sisi tunabaki na percentage fulani. So naweza sema wakati huu hata hospitali zetu zinafanya vizuri, na sio za Vihiga peke yake. Hata ukiuliza hao wenzangu watakuambia tangu SHA ingie sasa pesa inaenda direct kwa kila zahanati, kwa kila health facility, na hiyo pesa inatumika pale pale. Na ni kwa sababu president wakati aliona kwamba we want universal health care, walileta mswada kwa bunge ya Facility Infrastructure Act ambayo inafanya kwamba inasema kwamba pesa ambayo inatokana na ile services kutoka kwa hospitals pale sirudi pale. So I can tell you for sure hospitali sasa zangu za Vihiga zinafanya vizuri, ziko na vifaa na wafanyakazi wako wanafanya kazi. Ndio tuko na mgomo, lakini kwangu wengi wako kazini kwa vile yale matakwa waliuliza tumekubaliana waendelee. Lakini kama ni hawa ambao ni wa madaktari walikuwa kwa wakati waliajiriwa wakati wa COVID, hawa waliajiriwa na serikali kuu, na sisi kama Council of Governors tumesema kwamba wakiweka pesa kwa budget then tutaendelea tutakubaliana na yale ambayo imesemekana. Lakini nataka kuhimiza watu wengi sana wamekashifu SHA, but I want to say it here myself and my colleagues here can say SHA is working and is making a difference in the healthcare system of this country.
Asante. Swali langu nitarejea kwako kwa mkuu wa mawaziri nchini. Serikali ya Kenya Kwanza, serikali yake Daktari William Samoei Ruto imeweza kuahidi kupunguza visa vya ufisadi nchini. Wewe kama mkuu wa mawaziri nchini, suala gani ama hatua gani umechukua kuhakikisha kwamba pesa za umma zinatumika ipasavyo katika wizara zote nchini?
Asante sana. Kwanza ni vizuri tujue kwamba bunge imepitisha sheria kadhaa. Bunge imeimarisha sheria ya anti-money laundering. Bunge imepitisha sheria ya virtual assets. Bunge ime tighten sheria za counterfeit, mambo ya counter terrorism, yaani pesa kutumika kwa njia mbaya na kadhalika. Na pia tumeona umaarufu ukiongezeka kwa ofisi ya Controller of Budget, inaongezeka kwa Auditor General's Office. Alafu tumeona kamati za bunge ambazo zinahusika na mambo ya accountability zinasukuma sana. Mimi kwa mfano naenda kwa bunge mara kwa mara kujibu maswali kuhusu utumishi wa pesa katika idara za serikali, kwa bunge la National Assembly na pia kwa bunge la Senate. Hawa magavana ambao wako hapa wamehusika sana katika kamati za Senate ambapo wanajibu maswali kuhusu utumishi wa pesa katika county governments zetu za kitaifa. Na pahali nimeona upungufu kwa mfano, na ningependa kuhimiza ni kwamba ningependa MCAs, kwa sababu tulipounda sheria ya ugatuzi, na mimi nilikuwa mstari wa mbele nikiwa waziri wa local government kuhakikisha kwamba tunaunda sheria, sessional paper ikaenda kwa bunge, tukaunda sheria ambazo ni za ugatuzi. Tumeona upungufu katika sehemu zingine pahali ambapo MCAs wamepungua kwa ile oversight role yao katika county governments, na ndio kwa sababu tunaona Senate ni kama inachukua nafasi ya county assemblies. Ningependa sana kuhimiza county assemblies wachukue jukumu lao la kuwa To hold county governments accountable. Hiyo ndio maana ya devolution. Lakini pia nataka niseme kwamba tumeona pia mahakama zetu, the judiciary, zinachukua msimamo mkali kuhusu mambo ya ufisadi ama ya utumizi mbaya wa pesa. Kesi nyingi sana zinaenda kule na zinachunguzwa pia na DCI na wale wa EAC. Kwa hivyo tumeona mabadiliko. Alafu teknolojia inatumika. Kwa mfano sasa, unakumbuka ile nambari 222 222 ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa akihimiza sana, kwa sababu kupitia kwa many pay bills departments nyingi zilikuwa zinapoteza pesa. Lakini wakati serikali imecentralize, nimesema kwamba pay bills fulani ndio itatumika kuhusu revenue ama collections za serikali ama huduma za serikali. Tumeona improvement kwa collection ya pesa katika taifa letu. Kwa hivyo hapo ndio ningependa kukujibu sasa kwa wakati huu.
Nafikiri nitakuwa nakuuliza swali la mwisho na nitakuwa nampea mwenzangu Kalista Sodanga. Mkuu wa mawaziri nchini Musalia Mudavadi, makubaliano asilimia mgao wa asilimia 30 baina ya serikali ya Rais Daktari William Samoei Ruto na viongozi kutoka eneo la mkoa ama uliokuwa mkoa wa Magharibi ya Kenya. Je, ule mkataba uliweza kuafikiwa? Na kama uliweza kuafikiwa, ni kutoka ya Kenya akitizama akiwa katika kaunti ya Trans Nzoia, katika kaunti ya Bungoma, Kakamega, Vihiga na hata Busia, akitizama naona hakika huu ni mkataba ambao tuliahidiwa wa asilimia 30.
Nadhani kama tumesikiza governors wetu wakiongea hapa, tutajua kwamba hata ile asilimia 30 ni kidogo, tumevuka kushinda hapo. Mheshimiwa Governor wa Kakamega amesema tukiwa hapa kwamba kwa mabarabara pekee allocation katika Kakamega County imefika 12 billion. Ukitazama allocation ya mabarabara katika Vihiga County ni karibu 7.9 billion. Bungoma ni karibu bilioni 6-7. Busia ni karibu bilioni 4 ambazo zimewekwa tu kwa mabarabara. Alafu kuna projects zingine, mahospitali. Hapa najua Governor Barasa ana hadithi njema ama habari njema, kwa sababu tunakaribia kuona utumishi wa hospitali yetu hapa Kakamega. Tumeona pesa zikienda MUST, university yetu hapa, mabilioni yanawekwa hapa. Tumeona Kaimosi University, Alupe University, tumeona TVET pesa zinawekwa, tumeona projects za maji. Jameni, wakati tulisema kwamba tunataka usaidizi, wapigaji kura wengi wakati huo katika sehemu hii hawakutuamini. Lakini Mheshimiwa Ruto si mtu wa hasira. Tumeungana na wenzetu katika broad based. Katika eneo ya magharibi sisi hatuongei shares. Tunaongea kwamba sisi wote tunataka maendeleo ipatikane katika eneo hili. Dikes, unajua watu wengi wamesahau. Mkienda Budalangi na Siaya saa hii, na labda tupange na nyinyi tuwe na ziara ya maana sana. Kwa sababu inaonekana kuna gap hapo. Tuwe na ziara, tutembee na nyinyi, Mwende mjionee zile dikes ambazo zinajengwa Budalangi. Tujionee mambo ambayo yanatendeka, kwa sababu saa zingine tunakaa hapa tunazungumza na hatupati nafasi kueleza ndugu zetu vizuri. Mimi nataka niwaambie kuna mabadiliko. Kuna mabadiliko. Kenya imechukua hatua. Saa hii barabara inajengwa kutoka Lamu, ile Lapsset corridor, inaenda mpaka Ethiopia, iende pia ishike boda ya South Sudan. Wewe unafikiri Dangote anakuja kusema anataka kuweka refinery katika Kenya kwa nini? Kwa sababu mambo yanabadilika na kuna infrastructure. Something is happening. Hii reli ambayo ndugu zangu wamezungumzia na barabara, tumefurahi sana. Ukienda kutoka Nairobi uelekee Nyeri, uelekee huko, iko dual carriage. Dual carriage, yani magari zinapita upande wote, lane ziko sawa. Tunafurahia kwa sababu hiyo ni Kenya, wanajenga huko. Na ndio hiyo dual carriageway tunasema pia tunataka dual carriageway ikuje huku. Sasa walimu 100,100 wameajiriwa kwa muda wa miaka mitatu. Mwaka huu wa 4 tutaongeza wengine 20,000. Katika bajeti hii ya Kenya, 780 billion zimewekwa kwa wizara ya elimu. 780 billion kwa manufaa ya watoto wetu. Kwa hivyo hii serikali inatekeleza, na wale ambao wanasema wata reverse policies za Mheshimiwa Ruto, wata reverse ipi? Mnataka wakomeshe barabara ya Mau Summit? Mnataka wakomeshe SGR? Mnataka wakome kuajiri walimu ama wafutwe? Mnataka hii Bukhungu Stadium ambayo inajengwa isimamishwe? Ama hospitali hii ya Kakamega wasimamishe? My friend, hawa watu wana agenda gani ambayo wanasema? Kile ambacho tunapambana nacho ni kwamba tunataka equity katika taifa letu. Ndugu yetu ametaja kwamba Mau Mau, governor ametaja Mau Mau Rice Scheme. Sasa yule ambaye anaweka pesa ili hiyo rice scheme huko Budalangi na nini mambo ibadilike ni serikali ya Ruto. Lakini nani aliweka pesa kwa barabara za Mau Mau Roads? Ni ile serikali nyingine ndio walianzisha, alafu wakakwama. Lakini Mheshimiwa Ruto amesema kwa sababu mmeanza program, mimi nitamaliza hizo barabara za Mau Mau huko, kwa sababu yeye hafanyi discrimination kwa mambo ya maendeleo. Kwa hivyo kama walianzisha, imekwisha. Na ndio kwa sababu tunasema kwamba kama mtu alikuwa kwa ushukani na amemaliza mihula yake miwili, awache nafasi na Mheshimiwa Ruto naye atekeleze wajibu wake, afanye mihula yake miwili, kwa sababu sasa katiba hairuhusu yule mwingine kurudi. Kwa hivyo tuende mbele.
Asante. Nafikiri nitakuwa nakupa nafasi mwenzangu Kalista Sodanga, una swali ambalo.
Thank you very much, my brother. I have two questions. One to His Excellency Wilber Ottichilo and the next to His Excellency Paul Otuoma. I think nitaenda mbio mbio, nianze His Excellency Governor Vihiga County. Governor, County government have repeatedly raised alarm over delayed exchequer release from the National Treasury, paralyzing services delivery and crippling local contractor. Given your role in the Council of Governors, how severely have national cash flow constraint affected Vihiga development agenda, and has the national executive undermined development promises? To you, Mr. Governor, and to my next governor, Paul Nyongesa. Busia is the gateway to East African Community, yet the long-promised modern border post infrastructure, designated truck holding parks, and cross-border special economic zone remain unfinished. How much support are you receiving from the national government to unlock the billions of shillings lost annually in transit bottlenecks and informal cross-border trade? Begin with you, Your Excellency.
Thank you for that question, and I'll try just to answer it. But the chairman in charge of finance and planning at the Council of Governors is none other than Fernandes Barasa. But I'll let him elaborate. But I want to say that for the last now 2 years, and particularly the last financial year we ended in June 30th, we received our money in full. And up to the end of June, we received the money before even the end of the year. So I can tell you for free that for the time Ruto has been in government, we have seen a tremendous improvement in remission of money exchequer to the counties. I'm a second termer governor. So I can tell you what happened between from 2017 to 2022. We could wait even for 3 months. But as of now, even this financial year, already money has been paid. The problem we are having is just the control of budget to approve the budgets. But otherwise, the money is already in the bank. But let me allow the chair, who is in charge, to elaborate further.
Yeah, I want to concur with what my colleague Governor Ottichilo has said, that we've actually witnessed some very good progress with regard to exchequer releases and disbursement to counties, where we received all the money. This financial year, 2026-2027, what the National Treasury has released is money for recurrent expenditure. Already the money is in the CRF, County Revenue Fund, but the control of budget is still loading budgets for the financial year, which of course will take some time before we start now receiving the money. The only challenge, of course, in this financial year, which I just wanted to highlight, was with regard to the amount related to the universal health coverage. As the council, we really wanted the money to be put under equitable share, because for you to employ nurses for UHC on permanent and pensionable, you need to have a guarantee for their salaries. What was released was only money for 1 year. And that is why we are now having a conversation as council to see how the 8.94 billion Kenya shillings related to our universal health coverage nurses will be put under equitable share so that there is continuity. But by and large, with regard to the disbursement, I think the current government has done extremely well. Thank you.
Asante. Swali langu labda litakuja bado kwako gavana. Naam.
Asante sana. I think you talked about Busia being the gateway to Eastern Central Africa. And we always say that once you swallow from Mombasa, you exit through Busia. And we have been saying, you know, what happens in Mombasa port and all that, that God-given geographic positioning benefits the people of Coast there. There is something that remains when those ships dock there and all that. But we have also been saying, just like so many other transboundary towns all over the world, We have been saying that it's a bit unfortunate for us in Busia that sometimes the way it was structured is like it is just a transit, it's just an exit. There is no interaction between what is exiting to other countries and the local communities. And we have had a discussion, and I'm happy that the Prime Cabinet Secretary is also here, who also happens to be the Foreign Affairs Minister, because we have had engagement in what we are calling the larger Busia metropolis. And I think there has been a signing of MOU between Kenya and Uganda, I think, which was done at the head of states level, to see how do we open up that infrastructure there so that there is interaction between the trade that is happening there other than just exiting, so that we offer services. Without offering services, I think that's the problem we had when our county assembly had passed a law that we are going to be charging something, especially when they came with this issue of one stop border point. So a lot of our young people who are doing clearing and forwarding, they just found themselves jobless. Secondly, as a county government, you will find that we have got all those trailers queuing. If you go to Malaba, sometimes it comes all the way to Bungoma. But we don't benefit at all. Same with Busia. Just because we have not built that infrastructure the way you are saying, the trailer parks that are supposed to have these trailers moving away from the main highways, and we offer service. Because there was a problem, as you said, this is a bilateral issue. The Ugandan, I think when we tried that, the Ugandan government had an issue. And I think when we were called at the national level, we were told, please suspend your levy kidogo until you are able to sort out certain things. So currently, as we speak, we have some investments in the trailer parks. The issue has been infrastructure, basically, and land. But we already have started on something so that we are able to integrate the people or the local communities with that international trade that is going on. The other one, I think there has been legislation in other areas. As I said, Mombasa is one example where they had to agree with the Kenya Ports Authority and maybe KRA, that there must be some small revenue that remains for the people. So even us, if you look at the kind of revenue collected by KRA in Busia, both Malaba and all that, it's almost over 20 billion or something like that. So we have also been saying, please, let's get some way of understanding so that something small remains for us to be able to offer health. Like now you have talked about health. In Busia, our hospitals, nearly 40% of our Busia referral hospital takes care of Ugandans. And we don't factor them in. So you'll find we are under a lot of strain. When you hear Ebola, we are the ones to make sure that we put measures in place. So that kind of thing, the way you have said, the issue of the larger Busia metropolis to be recognized that we are a transboundary county and we need to work together and develop certain things that go beyond the counties, that the national governments, both Kenya and Uganda, need to step in. And that's why I'm saying I'm happy that we have already signed an MOU between the two governments of Kenya and Uganda, and hopefully we are going to help to develop those infrastructures together. Because if you look at the amount of trailers that go there, if you left that to the county government alone to come up with parkings, it will take us a lot of time because we need resources to do that. So that still remains a challenge, but it is work in progress. The issue about what you have said about special economic zone, I think I mentioned to you that we have already put up a facility, I think is almost 90 or 95% complete in Nasewa, the export processing zone, and there has been a debate, do we make it a special economic zone or an export processing zone, because of certain legal requirements here and there, but at least the facility is already there. And we are just waiting to make sure that if once it is commissioned, we start seeing what is happening. Because even the infrastructure to go there, the tarmac roads that they have been talking about, at least we are seeing them being done. Ours, at least we have some 50 kilometers being done around that area, and it's not small to us. I know there are some counties where I've talked to some governors where they have done roads almost 600 kilometers, but using national government resources. We have seen hospitals built in constituencies, one hospital, 12 billion shillings, national government. Some of us have never had that opportunity. That's why you see even our main one here in Kakamega, which was the regional hospital, you can see how much we are just struggling now to finish it. And that's why we are saying that element of equity as we discuss, we should never forget.
That it's about equity. It's about every Kenyan feeling that you are a Kenyan. It's about you feeling that when you vote, your vote counts. Resources are being used for the whole of people of Kenya are not skewed. Because what I'm saying is true. Some of these my colleagues know that you'd go where an MP is doing a hospital worth 12 billion previously. And you find a whole county, your whole budget is 7 billion. I don't know Vihiga used to get how much. 4 billion. And then in one constituency, they are doing one facility, not so many, 12 billion. And you know some of those places. But as we speak, please never forget about the concept of equity. That is all that we need. Once that is done, then you'll be seeing what you are asking me about Busia. Somebody will think and say, Busia is handling almost 60% of Kenyan trade. Why do you want to leave the infrastructure development there to the county government? When will we be able to do it? And yet the country is the one that is benefiting. If 60% of our trade is with Uganda, even a Mzungu 125 years ago, because that Kenya-Uganda railway today would be 125 years. Can you imagine some years later somebody thinks that it is not worth it? Something that somebody thought about 125 years ago. Mtu anakuja anaiwacha pale Naivasha. Now it is now when again we are saying we must revive the lifeline between Kenya, Uganda, Congo, Rwanda. That is the lifeline for Kenyan trade. Now if you leave it there, what happens? That's why unapata msongamano ya malori kwa barabara. Then you say now Busia, why don't you have trailer parks? Well, how will we do trailer parks when we don't have that? I'm also happy to announce that at least we are doing a dry port in Malaba to take care of SGR when it comes, and that is being done. So it's also work in progress. So that's the kind of infrastructure that we are building to say that we are a border county, we are the gateway to East and Central Africa. That needs to be done. Even now, some of the roads that were supposed to be what we call the link roads around Lake Victoria, in our area, they were never done. It is just now when they are being done. The one that was supposed to help the fisher folk, move around. And I think it was a program some years back. But our place, it was not done. It is now when they are doing even the beach landing sites. We have done the one in Marenga is finished. We are doing another one in Bumbe. We are doing a port in Sio Port, where 100 years ago boats used to come there. Then it was just abandoned. But you go there now and see what is going on to open up that commercial trade within Lake Victoria, which has got more than 250,000 Africans, I mean East Africans, who ply their trade every day within Lake Victoria region, in Mwanza, Uganda, Fort Portal, Kenya here, Kisumu, Busia, Port Victoria. That routes are also being opened up, and that is going to give us economic activity. So that is what we are doing to be the gateway to East and Central Africa. Thank you.
Thank you very much, Bwana Excellency, Your Excellency, Paul. Maybe let me give to my brother here to give a question. And as you realize, we are various house medias inside here. After his question, we shall give at least one or two other house medias that are there could be having a burning question to put your question forward so that our Excellencies can share out their need. Karibu mwenzangu, endelea.
Asante sana. Na maswali matatu kwa gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Makelo Lusaka, gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa, gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa kaunti ya Vihiga Wilbur Ottichilo. Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka, umeweza kuzungumzia swala la ukulima wa miwa. Kando na ukulima wa miwa, umezungumzia kiwanda cha Nzoia iko sawa. Kando na ukulima wa miwa, je, ni mpango upi gani ama mpango gani ambao uko nao kama serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba wale wakulima wa mahindi, wakulima wa viazi na hata maziwa wanaweza kupata soko nzuri? Na swali ambalo nitakuwa naelekeza kwako gavana wa kaunti ya Kakamega Mheshimiwa Fernandes Barasa, katika manifesto zako uliweza kuzungumzia kuimarisha na hata kuongeza viwanda katika kaunti ya Kakamega. Je, kiwanda cha maziwa cha Butere na matunda kimefikia wapi ama hali iko vipi kwa sasa? Swali la mwisho litakuwa kwako gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Wilbur Ottichilo. Swala la maji limeonekana kuwa kero na hata changamoto zaidi kwa wakazi wa Vihiga. Ni lipi ambalo unafanya kuhakikisha kwamba swala hilo linashughulikiwa? Asante.
Basi asante, wacha nianze kwanza. Kuna maswala pia ilikuwa imeulizwa na pengine nichukue nafasi hii pia kuweza kuchangia maswala ya disbursement of funds. Unajua kwa Kenya saa zingine tunakuwa stuck kwa kitu tunaita stereotype in English.
Ukiuliza mtu Bungoma ama Busia, Kakamega, madawa iko kwenye hospitali, you can predict the answer. Hakuna, na mtu hajaenda huko because he believes but madawa haijakuwa huko nyuma, so it's not there. Hata hii mambo ya disbursement of funds, kabla nijibu swali lako, as we speak today, pesa ya August disbursement imekuja. Sijui kama mmejua, maana ndugu zangu, we got a report August, and for the first time hii serikali kufikia June, tulifunga June tukiwa na pesa yote imekuja katika counties, which had never happened. Vile hata mimi ni second timer, vile mwenzangu Ottichilo alikuwa anasema. So sometimes we get stuck in stereotypes, it has been like that, and therefore you don't even bother to find out whether things have changed or not. Kwa masuala ya kilimo, ni kweli kwamba kaunti ya Bungoma ina umaarufu wa pia upanzi wa mahindi, na ndio sababu wakati mimi nimekuja muhula wangu wa kwanza 2013 nilikuwa na mpangilio mzuri sana. Nilianza mambo ya subsidized fertilizer, subsidized seeds. In fact, tulikuwa tunapeana kwa vulnerable groups ile wale ambao wako vulnerable, we give them free of charge. Wakati ule wakati muhula wangu wa kwanza nilikuwa nimefikisha wakulima 1,000, lakini ikakuja ikarudi chini wakati mwenzangu alikuja. Sasa tunapeana about 500, na hiyo imeimarisha mambo ya chakula. Na hata nilikuwa nimenunua dryers for Mount Elgon, Tongareni, nikanunua matractors, nikanunua weather stations ndio tufanye kilimo ambayo tunaelewa. Tukafungua small stores ya kuweza kusaidia watu wetu. Kwa hivyo ile ambayo tunafanya ni kuwahimiza kwamba wasiuze chakula yao kiholela holela, kwa sababu watu wetu saa zingine wanasahau haraka sana. Wakiwa na chakula kwenye hata bado iko kwa shamba, they go harvesting and selling to people from outside who then come back after 2 months, wanakuja kuwauzia tena kwa bei ambayo ime I mean, double the price which they were buying the maize. So tumekuwa tukiwahimiza kwamba wasikuwe wanauza mahindi kiholela holela kama iko tayari, ama kama ni viazi kutoka Mount Elgon, unapata watu wanakuja kuuza tu bei ya reja reja. So the long term plan maybe is to set aside, unajua hatujakuwa na ile wakati ya kuweka some of these mikakati saizi, lakini in the long term ni pengine county government ku set aside pesa ya kutosha so that wakati mahindi imekuwa we can buy them, tuweke kwa store, then when there is a problem ama ikiwa na challenge, then you can subsidize kupatia wakulima wetu. So I think in the long run that's what we need to know. But in terms of kuwasaidia kwa production, nimefanya vizuri sana katika kaunti ya Bungoma.
Ya, asante sana kwa swala la viwanda. Tukianza na kile kiwanda cha maziwa kule Malava ambacho ni kiwanda cha Tumbeni. Nilipochukua hatamu ya uongozi miaka 4 iliyopita, kiwanda hicho kilikuwa 20%. Hivi sasa tumefikia asilimia 85, na pia tunaelekeza wakulima wetu wa kule Malava na Kakamega kwa ujumla ya kwamba waendelee kufuga ng'ombe kwa sababu baada ya miezi 6 tutakuwa tumeleta vifaa kule Tumbeni Dairy Factory ili tufanye operationalization, na tukishamaliza shughuli hiyo itatupatia nafasi mwafaka ya kuajiri vijana karibu 1,000 kazi. Pia tuko na kiwanda ambacho tuna vuweka pale Mumias West, Matawa, kiwanda cha kutengeneza mbolea organic fertilizer. Pia karibu tunamaliza, baada ya miezi 2 ama miezi 3 tutakuwa tunapata nafasi ya kuajiri vijana karibu 500. Ukienda kule Likuyani tuko na industrial park ambayo tunashirikiana na serikali kuu. Pia tukikamilisha itapatia vijana wetu nafasi mwafaka ya kupata ajira. Tuko pia na kiwanda cha textile ambacho kwa mwaka huu tumewekelea pale Likuyani, tutaanza kujenga ile textile factory. Na ukienda pale Chekalini, Lugari, tumeshirikiana na mwekezaji, tumeweka pale kiwanda cha kusaga mahindi, yani Fuka Feeds. Vijana already wameandikwa pale kazi, vijana karibu 200, na tukikamilisha itakuwa ni kiwanda ambacho kitatuwezesha kuajiri vijana wetu kazi.
Na nikimalizia, hiyo hospitali yetu ya rufaa ya level 6, pia kwa upande wa kiuchumi tunaita kama ni kiwanda, kwa sababu baada ya kukamilisha hospitali hiyo ambayo itakamilika mwezi wa Disemba mwaka huu, itatupatia nafasi ya kuajiri vijana 3,000. So hizo ndio shughuli ambazo tunafanikisha tukishirikiana na serikali kuu kuhakikisha kwamba tumepatia vijana wetu nafasi ya kupata kazi. Asante.
Asante sana kwa hilo swali umeniuliza kuhusu maji. Ni kweli tuko na changamoto kubwa kuhusiana na usambazaji wa maji ama kupatikana kwa maji Vihiga, kwa vile zile water works ambazo ziko huko Kaimosi, Mbale na Maseno ni zile zilijengwa zamani, na ile infrastructure yao ya kama pipes ni zile zilikuwa za zamani, so imekuwa changamoto. So tuko na mpangilio ya kuimarisha, kuirekebisha all those water works, na so hiyo program tuko nayo. Na pia changamoto ingine ni kwamba kwa ile kampani yetu ambayo inadili na maji iko na changamoto kubwa hasa kuhusu bills. Ile bills ambazo tunapata kwa Kenya Power ziko very high that hata hizo companies kurun hizo inakuwa problem. So tumeanza program ambao tumeanza kusolarize, kutumia nguvu ya jua, kusolarize some of the water projects so that tupunguze ile gharama ya electricity ambayo iko juu zaidi. Na pia kutatua hilo jambo la ukosefu wa maji, tumeanzisha community water programs ambazo tunatumia pesa ambazo tumepata ufadhili kutoka kwa World Bank, na pia ni 47 counties ambazo zimepata hizo pesa kutoka kwa program inaitwa FLLoCA, na hiyo tunatumia kujenga community water projects ambazo pia zinatumia solar so that maneno ya stima kutoka kwa Kenya Power tunaepuka nayo. So we are working on that, na kwa vile sasa Vihiga tuko na yani uhitaji wa maji ama ile demand ya maji iko juu. For example, Kaimosi Friends University, wakati ilianza tulikuwa na students under 2000. Saa hii tuko na over 10,000. Pia tuko tunajenga these affordable houses. In the county we have a program to already jenga 5,000. So we will need water. So that is one program we are working on. And I want to thank the Prime Cabinet Secretary is here. Through his connection with the government of Egypt, he has negotiated for a program where Egypt is going to fund a program in Vihiga through North Victoria Waterworks, where we'll have water coming from Nandi by gravity to most of the parts of Vihiga. So in the very near future, I believe hiyo changamoto ya maji tutaitatua.
Asante, nafikiri nitakuwa narudisha kwako mwenzangu Kalista Sodanga.
Asante mwenzangu. Maybe I have two questions. Eh? Two questions, maybe proceeding to the last when we are moving to the end, because time is moving very fast, to our Prime Cabinet Secretary, and then we shall give an opportunity to other house media, whoever that is there. Probably you just take your name and the media house you're working for, then you lift your question. Our panelists will be talking to you. Our cabinet, baba wetu wa kisiasa, for years, the Lake Region Economic Bloc and the Regional Caucus meeting have promised a joint economic initiative for Western Kenya, yet the region remains politically fractured. However, whenever national election approaches, as a leader sitting on this same stage tonight, what is your single measurable pack for the people of Western Kenya before the next electoral cycle, and why should the voter trust this panel will speak with one voice when it matters most? Na swali langu la mwisho, allow me, Your Excellency, kuuliza kwa Kiswahili kwa maneno matatu na magavana wetu ambao wako hapa. In three words, challenge ya mtu wa Western ni nini?
Thank you.
Kabla, maybe before I go there, let me just touch on a few things which are very important. One, the government of Egypt, the conversation we are having with the government of Egypt on the water enhancement in Vihiga is true, so that they can rehabilitate Kaimosi Dam and also Mudete Dam, and be able then to help in the water reticulation in that area. The second thing that I want to point out is that what Governor Otuoma raised is very, very important, and it requires a very good strategy and a plan, and we should look at it carefully even as we go into the future. Africa has got 16 landlocked countries. That means countries that do not have access to the oceans, and therefore they have to rely on other countries to export their goods or to import their goods. Now, in East Africa, Kenya is very, very strategically placed, and it plays that role as an international obligation and also to help the economies in the region as African Union. What we need to look at, and that is why the road and the rail are very important, because this is the main artery. If you go to DRC, they have a population of over 100 million. Rwanda, Uganda, all Southern Sudan, all these people rely on Kenya, Burundi included, to evacuate their goods, and even Ethiopia. So Kenya is a very strategic country. And therefore, what we call the trunk roads, the trunk railways, are so important, not just to Kenyans, but to millions of other people in this region. Therefore, our economic planning and our strategy must take that into account so that Kenya can become a strategic logistic nation to facilitate the growth of all the economies in the region. And that is what President Ruto is trying to put across when we are investing in this. It was neglected, we have to do it. If we don't do it, our competitors will do it. That will be Tanzania. They'll take up that role. So as a nation, we must factor into that and start taking this conversation more seriously and to the next level. It's not just a simple conversation. I think the other thing that I would want to say is, let us diversify. You've asked Lusaka and Governor, and they've talked a bit about maize crops or maize production, dairy farming, and so forth. There are a few other areas that we need to look at critically, and I wanted to give very quick examples. One, we have only one tea factory in a region that has got very heavy rainfall. Kisii, geographically, is the size of Kakamega. They receive rain the way we receive rain. Kisii has 8 tea factories. We have one. Ecologically, climate-wise, we can do the same. So we can also, as we plant sugarcane, we can also diversify and have more income generating crops, cash crops in our area. That is why the Ministry of Cooperatives with Oparanya is Campaigning to get coffee. Where tea grows, coffee grows. Where coffee grows, tea grows. We need to convey this message and help our people to upgrade the pesa mfukoni. And this is the conversation that we should be having. Because we have been spending so much time looking for that small difference, whether my intonation has got ha or ka. Why are we wasting so much time about intonation as a community? We are wasting too much time trying to define us using our subclans. I think we should grow out of this. That is what is going to help us leapfrog from where we are and move to a very important level. I thought that if we don't say this to the millions of people who are listening to us tonight, we will also be failing in telling them that other regions are not waiting for us. Other regions are preparing and moving ahead. We must move away from looking for our differences. This is what we keep on looking for. We keep on looking for differences. Even now, the question you're asking me is about difference. But we are sending one strong message. We are here, all of us. Busia County, Kakamega County, Bungoma County, Vihiga County. We are sending one message that this is the language we should be speaking. Unity. So if you ask me, or to respond to your question, what one single thing would I want to see? I would like to see unity of purpose. Thank you.
Thank you very much, Your Excellency, Prime Cabinet Secretary in Kenya. And thank you, our governors, for taking your time to be here. I'm being reminded that time is not on our side. But before we leave, I'll give my brother here to say one word. Then we shall come back to our governors. At least, mumesikia nikisema mimi naitwa Kalisto Odanga na nafanya na Luhya TV. You just make one word in Luhya, your parting shot. Then we shall finish with our Prime Cabinet Secretary, who will give us his last parting shot in the same same language, because khuli inda ya mulembe, khuli abandu be inda ya mulembe. My brother.
Langu kwanza kabisa ni kuchukua nafasi hii kushukuru mkuu wa mawaziri nchini, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kwa ujio wako katika mwaliko huu katika kikao hiki. Nasema asante. Asante ya pili ni kwa gavana wa kaunti ya Bungoma, Kenneth Makelo Lusaka, kwa ujio katika kikao hiki. Asante sana. Asante gavana wa kaunti ya Kakamega, Bwana Fernandes Barasa, kwa ujio wako katika kikao hiki. Asante gavana wa kaunti ya Busia, Daktari Paul Nyongesa Otuoma, kwa ujio katika kikao hiki. Asante Daktari Wilber Ottichilo, gavana wa Vihiga, kwa ujio wako katika kikao hiki.
Nichukue nafasi hii nianze na Governor Daktari Wilber Ottichilo. Your parting shot to Western fraternity in Luhya, in Kinyore.
Ise ndakhabola mbu abandu befwe Abaluhya khube halala, khube nende obuhambani, ma khutire halala, ma khusapote eserikali yakhumanyile ekhurerera maendeleo. Ma eliakhabili mbola Abaluhya befwe, khurule mumakhuwa kebitina, khuenge hambeli, ne khuembrace eculture nomba emima chie biashara.
Abaluhya benji sikhwenya biashara tawe, khwenya khuandikwe kazi. Niko kakila khubula opportunities esia abandu befwe okhunyola chikazi mu county yefwe, mu region yefwe.
Orio muno Daktari Ottichilo khunganakana indayi.
Murio muno Baluhya befwe, iliwo omundu wemba ati oseso solekhera mundu. Siodire mumakhono otalekhulanga, otakona mukilasi. Saa hii sikhwakonyeranga embachi muyaka kwatukwisira. Efwe khasi khwalikho eno, lakini mbaa khwanyola broad based. Efwe khubukule bindu byefwe, khukhaire khu bindu byefwe, khulongera awo nikhuwao. 2032 niyola khwabe khumare khwepanga. Murio muno.
Kwanza kabla sijatoa parting shot yangu, nashukuru sana mkuu wa mawaziri, Bwana Musalia Mudavadi, kwa mdahalo huu ambao ni awamu ya kwanza. Umedhihirisha wazi leo ya kwamba wewe ni kiongozi ambao uko na maono ya kuunganisha wana Western wote, sio kugawanisha viongozi. I want to thank you in a special way. Mwisho, esie ndenya obukula obuyangu buno kwanza khupira abekhola ba Western murio ikhongo, mukhuwere nafasi yobabora makhuwa kenyu. Ndenyire khubola mbu obwami bulindungwa. Omwaka kwitsa, ndenya khubolera abana befu bashiri khubukula vitambulisho nende ikura, bubukule ikura nende vitambulisho ili khusapote William Ruto khu two term. Nilwo mwaka kwa 2032 fwesi khuli nende abefu. Khwenye sisala shirule Sugoi shitse mu Western Region. Khunyala khukhola khurie khuma ikura tawe. So murio muno, nikhulabanga doubting Thomases tawe. Obwami khuli nabwo. Ngomwami Mutoma abolere shia khutire mumakhono ne shiefu. Khutire shiefu shino khuwandekho, alafu khurere alala nga viongozi, nikhuleshe fitina. Murio muno.
Ese nenya mbole ndi, Evangeli, yani Biblia, eli nende vitabu 66. Lakini bandu befwe basomanga sa silala siong'ene bali Lamentation. Khulila, khucomplaina, nisio okhoya wirebe, bindu bilikho bikholekha namwe ta. Wakasa bilikho bikholekha khu speed niyo wenyile ta, lakini bilikho bikholekha mungira niyo wenya, bilikho bicha bulayi namwe sekho bicha bulayi ta. Ne niyo okhoya wirebe. Ebarabara enyala khuba ng'ali, khabang'ona, lakini selikho echa speed niyo wenya ta. Lakini iliyo muprogram khabang'ona namwe tawe. Namba 2, ngembolelanga bandu befwe, ndi ukhabona enyama yesuku ndala wenyala khwisiebebe ta. Sikila wanala lisiebebe nilio lichanga, obechanga nalio. Lakini siyafu sinyala siecha, mala wauka ori, "Khekhole ndi," bari sicha, ne wenyala khale khwisiebebe mala nilio lichanga. Namba 3, khwabone khuri omwami ulikho yuno ali omwami wa khusima. Ne khwabone bindu bikali sikila nolola buongozi bundi bwabawo bano, bano sebakhukendelangakho ngeno nakhukendela ta, lakini no mara kwa mara atima nakhwolakho. Ate ewe nowenya omukhana, socha sa lulala nolekha ta, wibisiabisiakhoyo, wibisiabisiakhoyo, lwanyuma alakhufukirira. Nono kabele omusale wefwe kechile, khwabone nikakhukholele kimiaka 4 kiong'ene. Nono ese khubasaba bandu befwe khuri, khukhapa sa chikura chilirima ta, khupe chikura chili strategic. Ne bandu balikho bepanga, fwesi khwipange, khube muserikali yino. Ne namanyile nekhumuwa nafasi, ino eli nga investment, eli nga insurance yefwe, fwesi nyinga. Sikila sayi chino mbakho ekholo ndala enyala yarera bubwami ta, mpaka khuwambane nende chikholo chindi. Nyanga, bosi bakhakumbuke bari bano bema nenafwe, mala bosi beme nenafwe, kawele sekamanyikha ta. Wekala fwesi bubwami bukheche bwole eno, owefwe mulala yesi kekhalekho mu State House, atimile mundeke nicho khubonanga sasa fwesi nechikenda chino. Ako niko nenyile mbole bandu befwe, murio muno, na sesi mbukule nafasi ino to thank the Prime Cabinet. This is now the way to go. By the way, it was his idea that we meet and make a statement, and we need to move together. Let us eliminate these small rivalries, small pettiness that is not taking us anywhere as a region. I think that's my parting shot. Murio muno, Wele abayete, kimidimoni kinyala kiabanania kicheyo, mukone bulayi, Wele abalindeko.
Asante. Our Prime Cabinet Secretary.
Yeah, thank you. I'll close with the Kiluhya, but let me just repeat A very clear message. One, on 12th of this month, Kenya launched under the chairmanship of President Ruto the conversation for beyond 2030. Beyond 2030. We must remember that 2030 was conceived with President Mwai Kibaki. Today, President Mwai Kibaki is not with us. He was taken away to be with the Lord. But he had a vision that we must think beyond his own lifetime. So equally, by setting up that conversation of beyond 2030, where Kenya will be in the next 60 years, President Ruto and his government, us included, are also sending a message that we must think beyond where we are. We must think and make decisions that will have an impact positive for our future. So our young people must start thinking about how will they handle artificial intelligence? What should we do? AI. How are we going to generate more jobs? By the way, Bukura here is kwa kazi majuu, Bwana Governor, in your own county. Bukura here has become very popular in the young people that it is training who are taking up jobs of agriculture in countries like the UK, where they are really being respected as very well-trained Kenyans. Right here, it is happening. So we must think beyond where we are. And that is why I want to encourage that let the young and the old work together so that we benefit from each other to see beyond where we are. That should be the spirit. Finally, let's not take peace for granted. Let's not take security for granted. It is serious. Other countries are in trouble, but Kenya is where it is. Stability, security is a very, very important thing for our country. This government is providing peace, security, and stability. We should not take it for granted. Finally, nyambole abandu betu, zinguru zya kube nazyo ni zinene. Zinguru zya kube nazyo ni zinene. Kunyi bosi nende munyi nende babe yengo. Kuhambane kutumikire zinguru zyene zira burahi, kukonye bana betu, kukonye bisukuru betu, kukonye bisoni byetu. Mbora ndio chigira inzira yindi ibeho dawe. Inzira yindi ibeho dawe. We should not allow ourselves to be driven by bitterness. We should not allow ourselves to be driven by vengeance. We should not allow ourselves to be driven by vindictiveness. We should make decisions so that we have the right leaders, right from the grassroots to the top. Kutachaguri abimili bubutima dawe. Kutachaguri abimili banyara kukusaliza dawe. Kuchaguri vimili baza kurinde katiba ya Kenya, barinda Kenya, Barinda bandu bosi bimili batareta mang'ana ga ukabila. Sikwenyi bimili nabuka ang'weza ichai ikikabila, ya saa 4 ikikabila, ilunch naria ikikabila, nang'wa busera saa 10 kikabila, naja kugona kuhirita zindoro arota kikabila. Kwenyi bimili kuri bene baradabe. Muhenze kusale Kenya yetu na kunyi bakube hano kumbola ndi ibarabara ya kwenya kuronde ibarabara ya Mheshimiwa William Ruto kuhambane naye Kenya iraba burahi. Asante.
Orio muno sana omukhongo wa mawaziri Wycliffe Musalia Mudavadi khu ushauri bubwo. Orio muno sana magavana ke Buluya kosi ngala mwakhabano mwakhainia mwelekeo kwenyu mwakhekesia. Murio muno khubukula obuyangu, mbetsanga ni ikasi nyinji, lakini mbukule obuyangu khwitsa khubola nende Abaluya zaidi ya milioni 6 isaino ngala khwakhabano khwikomba khutsirira, lakini ngumusibungwa masaa kefu kapungushire sana shichira abakali baelekezi befu be siasa balimo bagavana nalimo mukhongo wa mawaziri shibakonanga ta, bali ni ikasi indi yokhutsilila. Khula bwene wenza khubola orio muno sana abandu batsiririre bakhachenda nafu okhurula ngala khuchachira awo mudahalo kuno nomba buloboli buno wala khwakhachenda nawo maelezo kaliwo tofauti tofauti. Kumbuka khuli khu Facebook, khuli khu Twitter, khuli khu YouTube. Noba noli nelirebo liosi liosi mbara nolondererakho, noba nolondererenje okhunyolerenje obuboli buno ngala butsiririrenje mpaka khula esaino. Khwikomba khandi omwami Prime Cabinet Secretary okhonye ilaba mwisho tawe nga lobolere khutsirire khutsiekho mheshimiwa Otuoma khuliekho eng'eni bidonge, khutsiekho Luanda khuliekho makomia, of course khutsie khuliekho mukhonye khandi khuliekho shina omwami. Orio muno sana. Khulwako ndakanda manji mbesie omwana wefu akhwese parting shot khulaba nikhwikalanga alafu khunyole maelekezi kalondakho.
Asante sana mtazamaji kwa muda wako kuungana nasi katika awamu hii ya kwanza. Walivyozungumza ni awamu ya kwanza tu. Tutakuwa tunapiga awamu ya pili katika kaunti nyingine ya tatu na awamu nyingi nyinginezo tu. Mtazamaji, ikumbuke kwamba tumekuwa live katika runinga zetu za TV Magharibi, Tandao TV, Nyota TV, Luya TV, Lubao FM, Maika Radio, Sasa Radio, Busia Board FM, Sulwe FM, Vuk FM, Radio Mambo, Ingo FM, Vihiga FM na Mulembe FM. Mwenzangu amekuwa ni Kalistas Odanga akiwa anafanya kazi na Luya TV. Mimi ni Ayubu Nyongesa nikifanya na TV Magharibi. Usiku mwanana.